Hello guys and welcome back to our YouTube channel. Kama kawaida, this is Kenya 360 News. You can't imagine vile KIMANI WAMATANGI amefanyia usiku huu wa manane. You can imagine millions of properties zake zikiwa zimevamiwa usiku wa manane na kuvunjwa vunjwa, kuharibiwa, kufanywa na kuambia hii kitu imetuma KIMANI WAMATANGI amekuwa na shocked mpaka akakuwa wa kurushiwa hospital. Na kuambia huyu ni KIMANI WAMATANGI anapelekwa hospital kwa sababu you can't believe vitu umekuwa ukihustle miaka nenda miaka rudi na biashara zako umekuwa umeweka hapo for more than 20 years zinaamukiwa usiku moja na kuharibiwa. Hii inaonekana ni beef yake ya political. Na unakumbuka hivi karibuni kuna siku alikuwa amepangiwa na watu ambao wako kwa government saizi. Unajua kana kwamba Wamatangi hatakikani Kiambu, wanataka kumtoa Kiambu, so wameamua kuvamia mabiashara zake, wameamua kubomoa mabiashara zake, and you can't believe right now KIMANI WAMATANGI amegonjeka na amepelekwa hospitali, lakini hali yake iko poa. Tunamuombea a quick recovery kwa sababu kulose million of properties is not an easy thing. You can't imagine, yani gavana kama huyu amefanyia watu kazi Kiambu vizuri, amewafanyia kazi vizuri, watu wamempenda kabisa, amepatia watu nguruwe, amesaidia kina mama, ameleta development pale Kiambu. Alafu sasa juu ya chuki na wivu, wale watu ambao wanataka kumtoa kwenye kiti chake wameamua sasa kuvamia makazi yake, na unajua watu wengi wako kwa serikali na unajua serikali iko na nguvu. So KIMANI WAMATANGI hata juzi mnakumbuka alikuwa amevamiwa kwake akiambiwa ati ameiba ma millions of money za corruption, lakini ikapatikanaga ni uongo. Kenya tunasema sisi kama watu wa Kiambu is that tuna wish KIMANI WAMATANGI a quick recovery na Mungu amrejeshe kitu na kingine, hata kama wamebomoa manze, hata kama wamemrudisha nyuma, we know that KIMANI WAMATANGI will make it. So tunawaambia KIMANI WAMATANGI vile amesikia mamilioni zake ya pesa ama mamilioni yake ya makazi imeharibiwa, manze nakwambia ameget shocked na ameweza kurushiwa hospital. Tutawaambia vile hali yake iko, but sisi kitu yenye tunasema KIMANI WAMATANGI ajipee nguvu wakati huu mgumu, anapigana na watu mbalimbali ambao wanataka kumwangamiza kisiasa.